Kipato chako. Yeah, so hii campaign bwana imemlenga mwanachuo na mjasiriamali, lakini kwa sababu tuko hapa tunaongea na nyinyi wanavyuo. Expectation tunazokuwa nazo bwana, mimi natoka straight from school naingia sehemu fulani, si ndio? Tunazo wote bwana. Mimi namaliza hapa chuo, natoka City College naingia zangu hospitali, nimepata ajira moja kwa moja, nimetoka hapa nimeingia hapa. Huo sio kweli, sawa eh? Mifumo ilivyo sio kama sisi tunavyoiona mtaani kule kugumu, jamani, ndugu zangu eh? Mtaani kugumu, nadhani wengi mnaelewa, si ndio? Ya, tunapotoka vyuoni mara nyingi tunaingia mtaani, tunakuwa na expectation kwamba mimi nikitoka hapa bwana naenda natoboa nafanya maisha mengine. Lakini kuna miaka ya kuhustle hapo katikati kabla hujafikia hiyo dream unaoisema, sawa eh? Sasa sisi kama Silent Ocean hatutamani upitie magumu hayo. Na ndio maana tumekuletea fursa ya kipato chako cha tosha. Najua kuna watu mnakuwaga na pocket money za kutosha sana hapa eh? Kuna wanangu mnakula bata kila weekend, uongo? Kuna wale wauni wenzangu wale wa GG sijui over under mpo umwe. Nadhani mmenielewa. So badala ya kufanya vile, hebu tuanze kuwekeza. Tuwekeze katika future yetu, tuwekeze katika maisha yetu ya baadaye. So tunatamani wakati mpo vyuoni mwanze kufanya biashara. Sisi Silent Ocean tunasafirisha mizigo kutoka mataifa matano. Tusikilize kwa makini eh. Tupo China, tupo Uturuki, tupo India, tupo Marekani pamoja na Dubai. Huko kote tunasafirisha mizigo kwa njia ya meli, lakini tupo mataifa matatu ambayo tunapatikana kwa njia ya ndege ambao ni Uturuki, India pamoja na Marekani. Sisi kama Simba wa Bahari this time tumeamua bwana, kwa wote ambao mtakuwa na interest ya kuanza kufanya biashara, na najua ni wengi nikitoka hapa, tunatamani kuanza kuwa train, kuwaelekeza jinsi gani bidhaa zinapatikana kwenye haya masoko matano ambayo nimeyataja. Unajua nimetaja mataifa makubwa ya kiuzalishaji, si mnaelewa eh? Sisi tunasoma mambo ya afya, lakini si unajua vitu vyote vya kiafya, si mnataka chemicals, mnataka hivi zinaitwa nini mzee wangu? Nini? Bika sio apparatus sio na nini, si ndio eh? Vile vyote bwana vinatoka kwenye mataifa hayo niliyoyataja, sawa? So mimi naelewa kuna madaktari kibao huko mtaani ambao wanafanya biashara zao, si ndio? Kuna wafamasia wapo mtaani wanafanya biashara zao na wanafanya vizuri ujue. Sawa. So tunatamani mtoke hapa mwanze kufanya biashara, lakini hata wakati mpo vyuoni. So pocket money mnazozipata tusiishie kuzifanyia vitu ambavyo havitotusaidia mbeleni. Badala yake tuanze kuinvest na tufanye biashara. So kwa wote ambao mtakuwa na interest, tumetoka Mbeya, tumepita Morogoro, this time tuko Dodoma, tunatoa sessions kwa wale wote ambao wako interested. Tunatoa sessions namna gani utaanza kuagiza mizigo na sisi tukakusafirishia mpaka hapa ulipo. Ni namna gani kile kipato ulichokipata sisi tuta make sure kwamba wewe una develop kutoka stage 0 mpaka kuwa hero baadaye.
2025 hakuna kusahau.